Tuendelee.
Yeah.
Okay. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, tuanzie sura ya kwanza mstari wa 26, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa kama una Biblia, naomba piga mstari hichi kipengele, amesema wakatawale, hichi ameandika wakatawale.
Mm. Mm.
Sasa nasema kwamba Mungu hajawahi kutaka wewe uwe robot, kwa sababu roboti halitawali. Wewe ulipewa authority, you are sovereign, yani unaruhusiwa. Kama amekwambia kwamba nenda katawale, manake unaruhusiwa kuwa na maamuzi ya hicho kitu unachoenda kukifanya, si ndio ilivyo jamani?
Amen. Amen.
Kama unaruhusiwa kuwa na maamuzi hicho kitu unachoenda kukifanya, hauwi remote controlled, isipokuwa alitupa kitu cha kutusaidia kuongozwa. Alitupa kama vile manyo ambayo inatuonyesha mipaka yetu na mambo ambayo unaweza kuyafanya, ambayo inaitwa neno la Mungu, ambapo katika uhuru wetu tukiutumia vibaya tukatoka kwenye neno la Mungu ambalo ni mpaka wetu, kinachokuwa kinafanyika hapo ni sawa na dereva ambaye anavunja sheria. Kama dereva anavunja sheria, inamaanisha kwamba anafanya vile kwa uharibifu wake yeye mwenyewe. Likitokea lolote wakati anavunja sheria, hiyo makosa inakuwa sio ya serikali. Ana uhuru wote wa kuendesha gari katika kiwango ambacho anakitaka, hawi remote controlled, lakini kuna miongozo ya sheria. Sasa neno la Mungu ni kama ile miongozo ambayo inatupa kujua mipaka yetu ni ipi, lakini neno la Mungu halipo kwa ajili ya kutucontrol na kutufanya kuwa kama vile mazombi. Jamani, sijui mnanielewa.
Tunakuelewa mchungaji.
Amen.
Elewa mtumishi.
Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukupa mwongozo, yupo kwa ajili ya kukusaidia. Biblia inasema nitawatumia msaidizi. Roho Mtakatifu ni nani jamani?
Msaidizi.
Ni msaidizi.
Msaidizi.
Roho Mtakatifu, si nisemeje, mtendaji mkuu ni wewe, halafu Roho Mtakatifu anakusaidia,
Mm. Amina.
anakushauri kwamba hii njia ni sawa sawa kwenda, hii njia sio sawa sawa kwenda. Ukikubaliana na Roho Mtakatifu unakuwa umechagua vyema.
Mm.
Usipokubaliana naye hakulazimishi, anakuacha. Ndo maana sio kila mtu ataurithi uzima wa milele, pamoja na kwamba Injili inahubiriwa kila siku, lakini kuna watu wataenda motoni bado. Kwa nini? Kwa sababu Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nipo mlangoni nabisha, yeye afunguae.
Mm.
Kwa hiyo yeye yupo mlangoni anabisha. Kufungua ama kufunga ni uamuzi wako wewe ambaye unamiliki hiyo nyumba. Ndio maana ya kutawala. Si mnanielewa jamani?
Amen. Amen.
Amen.
Ukisoma sura ya pili ya Mwanzo, sura ya pili ya Mwanzo sura ya pili mstari wa uko wapi? Sura mstari wa 7 anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaweza kupigia mstari neno akawa nafsi hai. Wakati naanza kwenye utangulizi wangu niliambia kwamba kwenye nafsi ndio yanakotoka maamuzi, ndio inakotoka reasoning kwenye nafsi, si ndio ilivyo jamani?
Mm. Maamuzi. Amen.
Kwa hiyo kama kwenye nafsi ndio inakotoka reasoning, ili kusudi Kusudi mtu awe nafsi hai ni lazima awe na maamuzi. Naomba nirudishe kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 26. Ulipigia sehemu ile ya wakatawale, si ndio ilivyo jamani?
Ndivyo.
Naomba upigie tena mstari hapa, nasema kwa mfano wetu. Naomba niulize swali moja. Kama Mungu alisema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mm.
Mungu anapangiwa kitu?
Mm-mm.
Hapangiwi.
Apangiwe.
Anachokiamua ndo anachokifanya.
Ndivyo.
Sasa na wewe hauwezi kufanana na Mungu mpaka ukisha kuwa na uamuzi wako kamili wa kufanya mambo yako. Mbuzi, kondoo, ng'ombe, vyote havina akili, havina utashi. Haijalishi ni nani, havina utashi, havina akili. Lakini sisi wanadamu, kinachotupa nafasi ya kufanana na Mungu ni hii uhuru wa kuchagua tufanye nini, tule nini, tumwabudu Mungu, tusimwabudu Mungu, tufanye mambo gani. Nafikiri mnanielewa jamani, nisikae sana hapo, si eti?
Amen.
Ya, kwa akili yako yote. Sasa okay, ngoja nimalizie, alafu kidogo kidogo tutarudi tena ndaonyesha kitu. Alafu cha mwisho nasema kwa nguvu zako zote.
So,
Kuna mtu anaenda jimu hapa katikati yetu jamani?
Mm.
Ndo maana nikija Columbus nikiwakuta na vitambi tutazungumza vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mm.
Amen.
Anaposema kwa nguvu zako zote, anamaanisha nguvu zako zote. Anamaanisha nguvu zako zote.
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 Anamaanisha nguvu za kiroho,
Mm.
anamaanisha nguvu za kimwili.
Mm.
Kwa nini nasema anamaanisha nguvu za kimwili? Ukisoma Mhubiri sura ya 12, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema sina furaha katika hiyo.
Wako.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Anasema, kwa nini anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako? Hapa naweza tukichanganua hivi, mkumbuke Muumba wako, remember your maker, remember your designer. Sasa ukishaanza kuona kwamba unaambiwa kwamba mkumbuke aliyekuumba, ana faida gani? Nafikiri tuchukulie mfano hii kalamu niliyoikamata. Anaposema mkumbuke aliyetengeneza hii kalamu, anamaanisha kumbuka wakati anatengeneza hii kalamu alikuwa na wazo kwamba hii kalamu itafanya nini. Sisi tunaelewana jamani?
Amen.
Maana yake wakati mimi mdogo, wakati nakuwa nyumbani, mama alikuwaga mkali sana, alikuwaga ni mtundu sana. Mama alikuwa ananichapa kwa mwiko wa kusongea ugali. Alikuwa ananichapa na mwiko mpaka mwiko unavunjika, unapasuka. Sasa swali langu kwenu ni, mwiko kweli ulikuwa unaweza kutumika kuchapia ugali, lakini kusudi la mwiko la kumchapia mtoto, lakini kusudi la mwiko ni kumchapa mtoto?
Hapana.
Kusudi la mwiko ni kufanya nini?
Pikia.
Pia ugali.
Kupikia ugali. Sasa akisema mkumbuke muumba wako, manake kumbuka kusudi alilonalo muumba wako juu yako siku za ujana wako. Siku za ujana wote tunajua ni siku ambazo mtu una nini? Una nguvu, unaweza kwenda gym, unaweza kucheza mpira, unaweza kusafiri, unaweza kufanya kazi nyingi, unaweza kufanya mambo mengi. Ni siku ambazo una nini? Una nguvu. Kwa anaposema kwa nguvu zako zote, anamaanisha nguvu za mwili. Sasa hivi mimi naweza kuzungumza na nyie saa 3, saa 4 usiku sasa hivi. Lakini kuna wakati utafika, ikifika saa 4 nitakuwa nilikuwa nimeshalala zamani, sina nguvu tena kuniruhusu kuendelea kuwa macho mpaka muda huo. Si ndio ilivyo jamani?
Mm.
Kwa hiyo anazungumzia nguvu za mwili, na naomba niweke angalizo hapa jamani.
Tukumbuke kuzitunza afya zetu, kwa sababu kinachotupa nafasi ya kumtumikia Mungu ni kwa sababu tupo katika miili hii sasa hivi. Tukiharibu hii miili, haijalishi tunataka kumtumikia Mungu kwa kiwango gani, hatuwezi kutumika tena.
Mm.
Yaani sasa hivi ukilazwa kitandani ukiwa unaumwa, hata kama unataka kujiunga kwenye ibada kwa kiwango gani, mwili hauwezi kukuruhusu. Kwa hiyo tutunze hii miili kwa sababu ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Umeshawahi kuona umekutana na malaika barabarani anahubiri, anawaambia watu tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia?
Mm-mm.
Hapana.
Hapana, tunahubiri ni sisi ambao tumevaa hii miili.
Amen.
What if ningekuwa nakunywa pombe kali, sauti yangu imekwama sasa hivi? Hata kama sio pombe kali, ningekuwa nakula pilipili nyingi na kunywa maji ya baridi, sauti yangu imekwama sasa hivi. Tungekuwa tunasikilizana vizuri hivi.
Mm-mm.
Hapana.
Nguvu za mwili. Amina wapendwa.
Amen.
Amen.
Anaposema nguvu, lakini pia anamaanisha nguvu ya uchumi. Nguvu ya nini jamani?
Ya uchumi.
Ya uchumi.
Nguvu ya uchumi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Anaposema nguvu ya uchumi anamaanisha pia, anaposema kwa nguvu zako zote, anamaanisha kwa chochote ulichonacho, exposure yoyote ulionayo, jambo lolote la maana unalofanya kwenye maisha yako, hiyo ni nguvu ambayo Mungu anataka kuona kwamba inatumika kwa ajili ya ufalme wake. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tunaelewana jamani?
Tuko pamoja.
Leo nawapeleka shule kidogo, nawapeleka shule kidogo. Sasa sehemu ya kuanzia tunapoanza kuhusu kumpenda Mungu na mahusiano yetu na Mungu, sehemu ya kuanzia, kama unaweza kusahau vitu vyote ambavyo nimefundisha, hichi naomba usikisahau. Nani anaanzisha mahusiano? Naam, wapendwa,
Mungu.
Mahusiano na nani?
nani anaanzisha mahusiano kati yetu sisi na Mungu?
Mungu
Mungu.
Anaanzishaje?
alinipenda kwanza.
Wow. Alikupendaje? Kama mnijibu maswali, mwenyekiti,
Ndio mchungaji.
nakuja Columbus. Nikija Columbus naomba nikute kuna fimbo ya mpera hapo mlangoni. Nikiingia, kama mnijibu maswali tutamalizana ibadani.
Amen.
Amina. Afadhali mwenyekiti amesema amen. Sasa mwenyekiti amesema nisimuone mtu akubisha.
Na mimi nafuata mafundisho vizuri, kwa hiyo fimbo ya mpera tunaipandikiza, tunakula pera.
Mnapandikiza, mnakula pera, mnakula mboko, mnakula stiki mwenyekiti. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila mwaminie asipotee bali awe.
Mm. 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 Asipotee na uzima wa milele.
Na uzima wa milele.
Kwa hiyo ameanza kupenda ni nani jamani?
Mungu.
Mungu.
Mungu. Kwa anayeanza kukusogelea, anayeanza kukutafuta, anayeanza kuja kwako ni Mungu.
Mm.
Ukishajua hicho kitu, unakuja kugundua kwamba mambo yote ambayo tunayafanya kwa watu na kwa Mungu ni itikio tu, sio kitu ambacho sisi ndo tunaanza kukifanya. Ni itikio. Ni itikio katika maana ya kwamba bila Mungu kunipenda mimi, mimi siwezi kumpenda mwingine. Si mnanielewa jamani?
Amen.
Mm.
Amen.
Bila kuwa na upendo wa Mungu, siwezi kujipenda mwenyewe, kwa sababu Kwa kadri unavyomfahamu Mungu ndivyo unavyojifahamu mwenyewe. Kitu cha msingi katika kufahamu ni kwamba ukijua vizuri hauwezi kukitumia vibaya. Wewe sasa hivi umemfahamu Mungu, umejua kwamba una maisha ya thamani. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya, sio kwa sababu unaogopa. Unaweza kuvifanya na mtu yeyote asikuone kwamba umevifanya, lakini hauvifanyi kwa sababu unajua maisha yako yana thamani, kwa sababu umejua kwamba Mungu amekuthamini, ilimgharimu maisha yake kufa kwa ajili yako.
Mm.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho sisi tunakifanya ni itikio kwa kile ambacho Mungu alikifanya kwanza.
Amen.
Tunajifunza kutoa kwa sababu mara zote sisi tulivyokuwa tumekosea, njia ya Mungu kutusaidia ilikuwa ni ya kutoa. Ukianzia kwenye Mwanzo, wakati Adamu ameasi, akatengeneza vazi la magome ya miti la majani, Mungu akaja akamvalisha ngozi. Kama alimvalisha ngozi, maana yake kuna mauti ilikuwa imetokea pale, kuficha aibu ya Adam. Kuna mauti, kuna mnyama alikuwa amekufa. Kwa Mungu alitoa. Tumeenda, aibu ya dhambi ilikuwa haiwezekani kuondoka kwa mauti ya mnyama. Akaja Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu. Aibu ya dhambi imeondoka kwa kifo cha Yesu msalabani. Lakini hiyo kifo cha Yesu msalabani kimetokea wapi? Kimetokea kwenye kutoa. Kimetokea kwenye kutoa. Upendo wa Mungu unathibitishwa na utoaji. Mtoaji wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Na katika mahusiano, ukishajua kwamba anaanza kukupenda, anaanzisha mahusiano ni Mungu, usije ukafanya kitu chochote ukafikiri kwamba kinakupa credit au kinakupa haki mbele za Mungu zaidi ya kufurahia upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Kama wampenda Yesu sema amen.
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 Tupo pamoja.
Amen.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 6 anasema, sijui muda utatosha mpaka saa ngapi natakiwa kumaliza?
Tunaendaga lisali moja lakini karibu tu mtumishi.
Asante. Sio sura ya 6, sio sura ya 6, ni mstari wa 16. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16 anasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Hahesabiwi haki kwa matendo ya nini?
Yeah.
Ya sheria. Anahesabiwa haki kwa imani. Usifikiri kwamba kwa sababu wewe unatoa sadaka, kwa sababu umejizuia haujazini, kwa sababu umejizuia haujachipuka kwenye ndoa yako, kwa sababu umejizuia hujasema uongo wala hujaiba, wewe ni mwaminifu kazini, hivyo vitu vinakupa haki mbele za Mungu. No, hivyo vitu vyote ni itikio letu sisi kwa Mungu. Mnakumbuka Yesu alikaa nyikani siku 40 anajaribiwa.
Ndio.
Amen.
Miongoni mwa sababu zilizosababisha Yesu akae nyikani siku 40 anajaribiwa ilikuwa ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi Kutimiza amri 10 akaweza. Tofauti ya Biblia na vitabu vingine vyote ni kwamba Biblia mhusika mkuu ni Mungu. Vitabu vingine vyote vimewapa wanadamu nguvu kubwa sana. Ndio maana kuna mtume ambaye tunamwombea mpaka leo, pamoja na kwamba alikufa miaka mingi sana iliyopita. Tunamswalia mtume. Simeshai kusikia hayo mambo eh?
Mm.
Biblia inatuonesha kwamba mwanadamu alikuwa anakosea. Ndio maana mtu alikuwa anatembea katika utukufu mkubwa na nguvu ya Mungu ya kiwango kikubwa sana katika Agano la Kale anaitwa Musa.
Mm.
Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba kuna wakati naye alifanya nini? Alikosea.
Ulikosea.
Tunakuja kwa baba zetu, Baba Ibrahim, kuna wakati alikosea. Tunakuja kwa mtu ambaye Biblia imemtambulisha kama mtu ambaye anasema a man after God's heart, Daudi.
Mm.
Tunakuja kugundua kwamba Daudi alikuwa ni mzinzi. Tunakuja kukutana na mtu anaitwa Paulo. Paulo ameandika sehemu, neema ya Mungu yanitosha. Ukisoma kwenye Warumi sura ya 7, sitasema mstari, lakini ukisoma Warumi sura ya 7 anasema kwa maana lile ninalopenda kulitenda silitendi, lile nisilopenda kulitenda ndilo ninalolitenda.
Mm. Mm.
Lakini kama ninalitenda nisilolipenda, sio mimi nalitenda, ila ni dhambi inayoishi ndani yangu.
Mm.
Sasa unafikiria mtu ambaye alikuwa na nguvu kubwa ya Mungu kama Paulo bado anakiri kwamba ni dhambi inayoishi ndani yangu.
Ndani yake
Ndani yako.
Kwa hiyo pamoja na nguvu zote za Mungu alizokuwa anatembea nazo, bado Paulo alikuwa anajiona kwamba yeye ni mwenye dhambi, hastahili chochote mbele ya Mungu.
ni mdhambi.
Ndio maana kuna sehemu anasema nilipata mwiba ulikuwa unanichoma, nikamwomba Mungu auondoe mara tatu, Mungu akanijibu neema yangu ya kutosha.
Mm. Ya kutosha.
Maanake inawezekana ni Paulo alikuwa na struggle na kitu fulani kigumu. Inawezekana ilikuwa dhambi, inawezekana ilikuwa ni kitu chochote kile pale, alikuwa na struggle nacho, alafu Mungu akamwambia neema yangu inakutosha. Ndio maana anasema nitajisifia kwenye madhaifu yangu, kwa sababu kwenye sehemu ambapo mimi ni dhaifu nguvu zake zinathibitika. Kwa hiyo nyinyi mnaniona kwamba mimi ni mbaya kwa sababu ni mdhaifu, lakini mjue kwamba amenipendea udhaifu wangu. Haleluya jamani.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kuna mama ambaye anatembea anaogopa watu, watu wanamsema ana chongo, lakini kuna mwanaume akimuona na chongo yake basi mapigo ya moyo yanadunda haraka haraka.
Amen.
Ndio hichi ambacho Mungu anakifanya kwetu. Sio, usifikiri kwamba Mungu amekufuata wewe kwa sababu ni mzuri, kwa sababu unasoma, kwa sababu una akili, kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, kwa sababu una moyo mzuri.
Mm.
No, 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 no. Usingeweza kuwa na chochote kati ya hivyo kama sio neema yake kukutengeneza.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo neema yake inakutosha. Mahusiano yetu yanaanzia kwake. Yeye anatupenda sisi, akishatupenda sisi tunaitikia. Na katika namna ya kuitikia ndo hapa kwenye Yohana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, halafu mtazaa matunda.
Mm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunakaa ndani yake, yeye anatufundisha kuzaa matunda. Anasema mimi, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote.
Hamwezi lolote.
Kwa hicho kidogo ambacho unakiona kwamba unaweza kukifanya kirahisi ni kwa sababu ya Yesu aliyepo ndani yako, ni kwa sababu ya Yesu aliyepo ndani yake.
Amen.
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 Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Tupo pamoja jamani?
Amen.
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 Yeah. Sasa turudi tena kwenye ule mstari wangu wa msingi. Mahusiano yoyote nakupa factors chache za kukusaidia kuboresha mahusiano. Na ukisoma Waefeso, nataka tukazungumzie mapenzi kidogo jamani. Mpo tayari tuzungumze mapenzi?
Mhm.
Mwenyekiti,
Yes, sir.
nataka kuruka ukuta, nataka tuzungumze mapenzi. Unaniruhusu baba?
Amen. Tunatembea humo humo kwa damu ya Yesu.
Asante.
Karibu mtumishi.
Haleluya. Asante mwenyekiti kwa kuniruhusu kuzungumzia mapenzi. Hii jamani, Biblia yangu haina Waefeso leo, nimeipata. Waefeso sura ya 5 mstari wa Efeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 20 na tusome mstari wa 25.
Amen.
Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa nataka tuzungumze mapenzi kidogo katika namna ya mahusiano.
Amen.
Ndakupa vitu vichache vichache vya haraka haraka, muda umeshaanza kutuacha, sitamani kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwenye mahusiano yoyote kuna hivi vitu. Sasa tuchukulie kwamba Yesu ni kichwa, ndo mume wetu, sisi kanisa ndo nani? Wake zake, ndo bibi harusi ambaye atakuja kutuchukua siku ya mwisho.
Wake zake.
Sasa yeye ameshatupenda, tunaitikiaje upendo wake kwetu? Kuna hivi vitu vichache vya kusaidia kujikagua, alafu utaona akili yako inafanyaje kazi, roho yako inafanyaje kazi, moyo wako unafanyaje kazi, na nguvu zako zinafanyaje kazi. Amen.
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 Cha kwanza kwenye mahusiano yote ambayo tunataka tuyazungumze sasa hivi, sasa katika mahusiano ya kimapenzi lazima kuwe kuna mawasiliano ya mara kwa mara. Tunakubaliana wapendwa?
Mhm.
Kwa kina mama Tungaraza, nafikiri wakati wanafahamiana kipindi hicho simu zilikuwa hazipo. Kama alikuwa anakaa mbali, walikuwa wanatumiana barua. Kwa nini walikuwa wanatumiana barua? Ni kwa sababu walikuwa wanatengeneza mawasiliano. Hakuna mahusiano bila mawasiliano. Tunakubaliana jamani?
Amen.
Ndio.
Kama hakuna mahusiano bila mawasiliano, hapo ndipo ambapo tunampenda Mungu kwa roho. Maanake lazima uwe na muda wa devotion, lazima uwe na muda wa kuomba, lazima uwe na muda ambao unautenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Na hapo ndipo ambapo akili zetu pia zinaingia kazi, kwa sababu tupo bize sana na hakuna muda ambao unaweza kuupata wa kufanya hili jambo la kimungu. Familia zinatuangalia, majukumu yanatuangalia, wengine tuna kazi zaidi ya moja, tuna mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Lakini katika wingi wa mambo ambayo tunayafanya, lazima tukumbuke kutenga ratiba na kutengeneza muda wa lazima kwamba sasa hivi ninataka kukaa na Mungu hata kwa nusu saa tu. Na muda wa namna hiyo, na washauri usiwe na muda kwamba kila siku kuanzia saa 6 mpaka saa 7 nitakuwa nakaa na Mungu kwa muda fulani kutafuta Mungu. No. Ambacho waga tunakifanya, kama mimi binafsi sipo regular, huwaga naangalia ratiba ya siku. Leo na vipindi saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, saa ngapi, baada ya vipindi kuna program gani, program gani na program gani. Natafuta ule muda ambao najua watu wa nyumbani watakuwa wamelala au watu wa chuoni watakuwa wamelala au nitakuwa sina distraction yoyote, au muda ambao hata kama watu watakuwa wapo on, nitajifungia chumbani kwangu, ndazima simu, ndazima kila kitu. Ninataka kutengeneza muda wa Mungu. Kwa nini natengeneza muda na Mungu? Nadumisha mahusiano yetu. Kama tunaelewana jamani?
Amen.
Amen. Amen.
Kwa hilo sio jambo la kiroho, huhitaji kuwa unanena kwa lugha kwa ajili ya kutengeneza muda kwa ajili ya kukaa na Mungu.
Amen.
Na mahusiano na Mungu jamani ni kitu binafsi, sio kitu cha kifellowship. Asante Mungu ametupa hii nafasi sasa hivi, viongozi wetu mnaweza kutuandalia kututengenezea mikutano kama hii tukaweza kuzungumza, lakini tofauti na hapa ni jambo binafsi. Ndio maana utakapofika siku ya mwisho utadaiwa hesabu peke.
Peke yako.
Yako.
Jamani, hichi kitu ni cha muhimu sana kuwa na mahusiano na Mungu, kwa sababu yani hii devotion ni kitu cha muhimu sana kwa sababu tunabeba mizigo mingi sana. Tupo kwenye dunia na ulimwengu wenye kelele nyingi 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 sana. Ukikosa muda wa kukaa peke yako ambao mwingine unaweza kumwambia mtu ambaye unajua kwamba anakuelewa vizuri zaidi, unaweza kufa na pressure hata kabla ya wakati wako. Hiyo kwenye kukaa na Mungu lazima uwe unaomba jamani. Kuna wakati mimi huwa najifungia na meditate peke yake, kama nina tatizo kubwa Unajua matatizo mengine tunaonaga ni makubwa sana kwa sababu tunajipimia sisi, lakini waga kuna wakati mwingine najifungia, alafu nikijifungia na anza kutafakari, labda nyumbani kuna matatizo ya kifamilia, nipo mbali, sina jambo lolote ambalo naweza kulifanya.
Mm. Mm.
Hata nikiwaza vipi na kuumia vipi, sitatui tatizo lolote. Kwa nakaa nyumbani naanza kufikiria kwamba tatizo la familia yangu linaweza kuwa kubwa kuliko nguvu za Mungu. Mbona Mungu amesema kwamba watoto wako watafundishwa na Bwana?
Mm. Mm.
Kama Mungu amesema watoto wako watafundishwa na Bwana, ina maana Mungu amenidanganya. Nafikiria mwisho wa siku ile tatizo linakuwa minimize ndani yangu. Tatizo likishakuwa dogo tu nimepata breakthrough, naweza kuomba.
Amen.
Amen.
Hii tunaelewana jamani?
Amen.
Ndio, ndio.
Lakini hapo fakati zote zimehusika. Nimetumia akili kutengeneza muda, nimetumia roho kunyenyekea kwa ajili ya kuhusiana na Mungu, lakini kinachokuhamasisha na kukupa urge ya kwamba nataka kukaa na Mungu, kinachokosesha raha na kukosa amani ni ile roho, ni huu moyo sasa unakuwa umekosa kile kitu ambacho unakipenda.
Akili. Mm. Mm.
Sijui kama tunaelewana jamani.
Amen.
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 Hapo ni mawasiliano. Kingine ukitokana kwenye mawasiliano ni sifa, ni sifa. Unayempenda utamsifia tu. Baba lia tu.
Amen.
Ukikutana na mtu anamsema mke wako kwamba Nelia tu ameoa kinyago, utamfanya nini?
Itakuwa shughuli.
Itakuwa shughuli eh? Yeah. Umeniongezea na kitu kingine.
Kwanza nitamuombea kwanza.
Utamwombea kweli lia tu?
Mm.
Mimi sijaoa, lakini pamoja na uchungaji wangu mtu asije akamsema mke wangu vibaya. Huyo ni ama zake ama zangu.
Mm.
Nitamuombea apone haraka.
Unajua kuna mapepo mengine sio ya kuyatoa kwa kuyaombea. Kuna mapepo mengine kama mapepo ya uwizi, mapepo ya kuwasema wake watu vibaya, yanatoka kwa fimbo, unamchapa fimbo.
Mm.
Mapepo ya uvivu ya kutokusoma Biblia, ndakuja kuyatoa kwa fimbo nikija Columbus.
Amen. Amen.
Na hatania.
Amen, nimepokea.
Lakini mtu unayempenda utamsifia.
Amen.
Mama Katibu, unajua wakati mume wako anakufuata, miongoni mwa maswali uliomuuliza, ulimuuliza, umenipendea nini? Lazima ulimuuliza. Na kwa nini ulikuwa unataka ujue amekupendea nini? Ulikuwa unatafuta kujua sehemu ambayo ipo strong ndani yako, unataka uone ni kitu gani ambacho kinaweza kumvutia mtu mwingine. Ulikuwa unataka sifa tu. Jamani, tunaelewana?
Amen.
Amen.
Sasa kama unaweza kumwambia mtu kama mimi, yeah, kuna mdada amesha kuniambia, jamani we kaka mzuri. Sasa mimi nikijiangaliaga kwenye kioo kila siku najiona kama vile bondia ambaye ametoka kupigwa ngumi amevimba, ametoka ulingoni hapo. Kwa hiyo mtu akaniambia, jamani we kaka mzuri. Kilichokuwa kinasababisha aseme we kaka mzuri ni mapenzi.
Mhm.
Jamani, tunaelewana?
Tunaelewa.
Naelewana.
So kama unampenda Mungu lazima utamsifia. Yaani huwezi kumsema Mungu ovyo, huwezi
Amen.
Amen.
kumtaja kidogo kidogo, tena unasema zile sifa, Mungu wangu ana nguvu, Mungu wangu ana uweza, Mungu wangu ni mtakatifu, Mungu wangu ni mwaminifu.
Amen. Mm. Mm.
Kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha sasa hivi ujue kwamba shetani ana interest nacho, na ana interest nacho katika maana ya kwamba anataka kutoa imani yako kwa Mungu, kama alivyomfuata Hawa akamwambia ati amesema msile tunda kwa sababu mtakufa.
Mhm.
Hapana.
Mm.
Anachokitafuta shetani ni kile akwambie kwamba ati Mungu amesema atakusaidia wakati uchumi ni mgumu kiasi hichi. Huyo Mungu hawezi.
Mm.
Ati amesema atakusaidia wakati ndoa ni ana kweli Mungu wako ana nguvu, ndoa inakusumbua kwa kiwango hichi. Ndio shetani anafanya mambo ya hivyo. Sasa anachokitafuta Mungu, ndio maana anasema kwamba ukisoma Zaburi 68 anasema inuka e Bwana, adui zako watawanyike. Maanake anajua Mungu wangu una nguvu kuliko hivi. Kwa inuka, Mungu anapokuwa anainuka adui zake wanatawanyika. Sasa unamuinuaje Mungu?
Unamuinua kupitia kumsifu. Na sifa sio lazima ziwe nyimbo. Amina jamani.
Amen.
Amen. Amen.
Sifa ni mtazamo. Yule mtu ambaye ana moyo wa sifa, kuimba kwake ni rahisi, lakini kuna watu wakiwaga kanisani ukipiga makofi kana kwamba ni mashine inagonganisha vibao, inasaga kitu fulani, hana mpango. Tukiimba nyimbo za kuabudu anakuwa anasema yani tumalize ibada haraka. Ni kwa sababu gani? Hana moyo wa sifa.
Mm.
Lakini moyo wa sifa ni kitu ambacho kinakuwa cultivated kila siku. Unajifunza kupitia mafundisho, kupitia maombi, kupitia kusikia neno la Mungu, na kwa kadri unavyokuwa unamjua Mungu ndivyo ambavyo unakuwa unaweza kuwa na moyo wa sifa. Kwa hiyo, na kitu kingine kizuri kuhusu sifa, amnaga kitu kizuri lia tu kama ukiwa unatembea sehemu ukakuta ni watu hawamjui kwamba ule ni mke wako, afu mke wako amepita kwa mbele, labda unapita kwa nyuma, afu unakuta watu wanasema, ah, jamani yule mwanamke mzuri sana.
Amen.
Lia tu unaona kama vile dunia nzima ni ya kwako peke yako, unajua kuchagua. Si ndio ipo hivyo jamani?
Amen.
Eh.
Kwa sifa za kumsifia Mungu, pamoja na kwamba tunamsifu, tunamwambia Baba tunakuabudu wewe u mtakatifu, lakini sifa tunazomsifia Mungu ni kuambia watu wengine kwamba jamani, Mungu wetu ana upendo, Mungu wetu ni mwema, Mungu wangu ni mzuri.
Mm. Amen.
Na njia nzuri zaidi ya kuambia watu kwamba Mungu wangu ni mzuri ni njia ya matendo yetu.
Mm. Amen.
Mtu akikwambia pumbavu wewe, ukamjibu shenzi wewe, wote wawili hamna akili nyie.
Amen.
Mnanisikia jamani?
Amen.
Kwa sababu tatizo la kiwango hichi halitatuliwi na nguvu ya kiwango hichi.
Mhm.
Tatizo la kiwango hichi linatatuliwa na nguvu ya kiwango hichi.
Amen.
Kwa akikwambia pumbavu wewe, ukakaa kimya kama Latu alivyosema ndamuombea, unatatua tatizo.
Mm.
Amina wapendwa.
Amen.
Amina.
Mawasiliano, sifa. Na pointi nyingi sana, lakini naomba nimalizie hii pointi ya tatu, alafu kama kuna maswali tutaulizana, na kama tutakuja kupata nafasi nyingine ya Bible discussion, Mungu akitupa nafasi tutaendelea na discussion. Nimeshazidisha dakika 5 mpaka sasa. Naomba nimalizie hii pointi moja.
Amen. Amen.
Jamani, ukimpenda yoyote lazima utatoa.
Mhm.
Ni msemo maarufu, unaweza kutoa bila kupenda, lakini hauwezi kupenda bila kutoa.
Mhm.
Mhm.
Tunakubaliana jamani?
Amen.
Ndiyo mchungaji.
Kinatuonyesha kwamba sisi Mungu alitupenda. Sehemu ya kwanza ambayo imeanza kuzungumzwa lugha ya upendo ni wapi?
Mm.
Alimtoa mwanake wa pekee.
Hiyo Yohana 3:16. Aliupenda ulimwengu.
Mm.
Kinachoonyesha aliupenda akamtoa. Kwa maana yake angeendelea kumtunza na kumshikilia mtoto wake, bado upendo ulikuwa hujakamilika. Alimpenda, kuthibitisha upendo akaustamp kwa kutoa. Na sisi kama tunampenda Mungu kweli, lazima tujifunze kutoa.
Amen.
Amen.
Niwaambie kwamba hakuna mtu anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Si tumesoma mstari jamani?
Mm.
Mhm.
Mhm.
Ndio.
Umeshai kuona mke wako anakuja nyumbani kwako anakuletea zawadi kwa sababu chama cha wakina mama kimewalazimisha kila mwanamke ampelekee mume wake zawadi. Hiyo zawadi utajisikiaje kuipokea? Wakina baba nimeuliza, naomba kina baba mnijibu. Chama cha kina mama kimewalazimisha kuleta zawadi, au ni sheria kwamba kila mwanamke lazima ampelekee mume wake vesti singlet? Utapokeaje hiyo zawadi?
Kwa shingo upande.
Kwa shingo upande, itakuwa ya kawaida sana. Yeah, itakuwa ya kawaida sana.
Inategemea na uzito. Uliza vizuri mchungaji hapo.
Okay, namaanisha hivi, Ni sheria, ni kanuni ya kwamba kila mwanamke lazima amnunulie mume wake Range Rover.
Mhm.
Ya, hiyo ndio kuku.
Hapo umeuliza vizuri.
Ehe. Ukiletewa Range Rover ambayo mke wako amelazimishwa kukununulia, unaipokeaje? Nijibuni kwa ukweli kabisa wapendwa. Hapo kuna mtu anasema moyoni mwake, natamani hiyo sheria ipitishwe. Shindwa.
Na makofi juu.
Utampigia na makofi akikuletea Range Rover hata kama ni kwa sheria. Ndo kosa kubwa sana ambalo tunalifanya.
Mhm.
Ndo kosa kubwa sana ambalo tunafanya nini?
Tunalifanya.
Nalifanya.
Tunalifanya. Mfano, fungu la kumi, fungu la kumi, fungu la kumi. Wahubiri wengi sana akiwa wanahubiri siku hizi wanahubiri wanafundisha kutoa fungu la kumi kupitia Malaki, si ndio inavyosemaga?
Mm.
Leteni zaka kamili.
Mm.
Lakini lile ni la nani? Ni la sheria. Sijui mnanielewa jamani?
Mhm.
Nakuelewa.
Kuelewa.
Lile ni la sheria. Ukitoa fungu la kumi kwa sheria, huko nawapeleka mbali sana, hapo ndakuwa na abuse. Twende kidogo kidogo, hichi ni kitu cha muhimu sana. Zaburi ya 24. Twendeni kidogo kidogo.
Amen.
Mwenyekiti, si umeniambia karibu tu niendelee?
Karibu, karibu, karibu.
Asante babangu.
Sababu nimeandika maswali yangu hapa.
Okay, anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani.
Mm. Yake.
Ya,
Yake.
Nchi na vyote viijazavyo ni mali yake.
Mm.
Sasa kwa nini akupe sheria ya kwenda kumtolea? Serikali inakusanya kodi, imeweka sheria ya kodi kwa sababu serikali haiwezi kujiendesha bila kodi. Tunakubaliana hapo wapendwa?
ndio.
Ndio.
Tukitoa sadaka kwa sheria ni sawa sana kutoa sadaka kama kodi.
Mm.
Tunakubaliana hapo wapendwa?
Ndio.
Ndio.
Ukitoa sadaka kwa sura hiyo unamaanisha kwamba Mungu hawezi kujiendesha. Tukubaliane hivyo pia.
Mm.
Mm.
Sijui tumeelewana?
Ndio.
Nimekuelewa mchungaji.
Ndio.
Ukitoa sadaka kwa sheria inamaanisha bila sadaka yako wewe, ufalme wa Mungu au kazi ya Mungu hapa duniani haiwezi kufanyika. Ndio unachomaanisha. Sasa swali langu kwenu ni, Mungu wetu ameshindwa kufanya kazi mpaka wewe utoe sadaka yako?
Mm. Hapana.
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 Kwa nini anataka tutoe?
Sababu
Kuonyesha upendo.
Kuonyesha upendo.
Obedience.
Okay, unyenyekevu, kwa sababu vyote ni vyake.
kwa sababu vyote ni vyake. Mm.
Anachokitafuta ni nini?
Utii.
Utii.
Utii. Utii unatoka wapi?
Kunyenyekea,
Utii unatoka kwenye kunyenyekea. Kunyenyekea kuko wapi?
kusikia.
Aha, kunyenyekea kunatoka kwenye kusikia. Oh, haleluya. Niwafupishie, lakini kunyenyekea kupo kwenye moyo wako wote.
Mm.
Bwana hapendezwi na moyo wenye kiburi, maanake kiburi kinakaa moyoni.
Amen.
Kama yule tajiri aliyesema kwamba nimelima, nimevuna, nimepata maghala, akajisemea moyoni mwake nitapanua maghala. Alafu akamwambia kesho nataka roho yako na vyote ulivyojiwekea atakula.
Mm. Mm.
Kwa unyenyekevu unatoka wapi jamani?
Moyoni.
Oni.
Moyoni.
Moyoni. Kwa hiyo tukubaliane kwamba Mungu anaposema kwamba tutoe, hayupo interested sana na vitu vyetu kama ambavyo yupo interested na mioyo yetu.
Mm.
Amen.
Tunakubaliana hapo wapendwa?
Amen.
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 Ndio maana kwenye Mathayo anasema hazina ya mtu ilipo
Amen.
Ndipo moyo wake ulipo.
Na moyo
Moyo wake upo.
Na moyo wake upo hapo
hapo
Hapo.
hapo kwenye hazina yako. Yes, hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo.
ulipo.
Amen.
Anataka mioyo yetu ikae kwake. Na ukishakuta inazungumzwa lugha ya mioyo, hiyo ni lugha ya mapenzi. Si tunaelewana jamani?
Amen.
Amen.
Naomba mtu mmoja afungue Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17 asome.
Kolosai ngapi? 3.
3:17.
17.
Nitasoma. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Kwa neno ama
Kwa tendo
fanyeni yote katika jina,
la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
katika maana yake hichi kitu nimeshakisema mbele, nafikiri ukitaka kuoga lazima uoge katika jina la Yesu, si ndio ilivyo? Ukitaka kuomba unaomba kwa jina,
La Yesu.
ukitaka kumtukana mtu unamtukana kwa jina.
Shetani.
Yesu.
Msisite, Biblia imesema na yoyote myafanyayo kwa neno au kwa tendo yafanyeni yote. Hajaweka machache kwamba kuna mengine mnayafanya kwa jina la Yesu, mengine myafanyi kwa jina la Yesu. Kila unachokifanya,
Yaliyo mapenzi
kila unachokifanya lazima ukifanye kwa jina la Yesu. Ndio Biblia inachokisema hapa. Yote myafanyayo kwa neno, kwa tendo, yafanyeni yote kwa jina la nani?
Yesu.
La Yesu. Manake unamtanguliza Yesu, Yesu ndo anakuwa mmiliki wa yote ambayo unafanya nini? Unayafanya. Kwa kama kuna kitu chochote ambacho jina la Yesu halikai, basi hicho kitu hautakiwi kukifanya. Amen.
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 Kama una mpango wowote ambao jina la Yesu halikai, huo mpango sio wako, waachie ambao wana miungu yao, lakini unahitaji jina la Yesu, haukuhusu huo.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye habari ya fungu la 10, ukitaka kutoa kwa sheria utakuwa unatoa, mfano ukipata 1000 utakuwa unatoa shilingi 100 tu peke yake. Lakini ukitoa kwa roho, ukipata shilingi 10,000 sio lazima utoe 1000, unaweza kutoa hata 9,000 kulingana na Mungu anavyokuongoza. Sisi tunaelewana jamani?
Amen.
Amen.
Siku ya kwanza fungu la 10 lilikutolewa kama sheria. Mara ya kwanza fungu la 10 lilikutolewa kama sheria.
Sheria.
Lilitolewa katika namna nyingine tu. Mtu wa kwanza kutoa fungu la 10 anaitwa Abraham.
Abraham.
Kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 ukianzia mstari wa 19 anasema akabariki akasema, Abraham na abarikiwe Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa Mungu alimbariki Abraham, Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kipindi hicho hakuna kitabu chochote kimeandikwa, hakuna sheria yoyote ambayo inamuongoza mwanadamu. Kinachomuongoza mwanadamu ni sheria ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa fungu la 10 katika kiwango hichi lilionekana kama vile ni jema, kwa lilianza kutolewa kwa mapenzi ya bila kusukumwa na sheria.
Amen. Amen.
Na ndipo hivyo hivyo kwenye sadaka zote jamani. Mnamkumbuka yule mama ambaye alitoa senti 2? Yesu alisema kwa nini ile sadaka yake ni kubwa?
Alitoa kwa moyo
Sababu alitoa kwa moyo.
Hakusema hivyo, hakusema kwa sababu ametoa kwa moyo.
Vyote alivyo navyo,
Mtafsiri.
Ndawapiga fimbo watumishi wa Mungu, nitawachapa hamtaamini.
kwa sababu alitoa vyote alivyo navyo.
Vyote alivyovihitaji, vyote alivyonavyo, manake moyo wake wote ulikuwa pale kwenye zile mbili.
Amen. Amen.
Niliwaambia kwamba tunafanya kosa kubwa sana, kwa sababu ulisema kwamba nikiletewa Range Rover hata kama nina sheria ndapiga makofi.
Mm. Mm.
Jamani, hicho ndo kitu ambacho Yesu alikuwa anaambiwa na shetani
Mm.
kwenye Mathayo sura 4 aliposema, vyote hivi nitakupa kama ukinisujudia.
Mm.
Vyote hivi nitakupa kama ukifanya nini?
Ukinisujudia.
Ukinisujudia.
Kwa kama akikubali kumwabudu shetani, shetani kipindi kile alikuwepo ndo in charge, alikuwa anatawala vitu vyote. Na ndo Yesu anasema nilikuja kutafuta kilichopotea. Miongoni mwa vitu ambavyo mwanadamu alikuwa amevipoteza ni ufalme na mamlaka. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema astahili mwanakondoo kupokea utukufu, heshima, utajiri na nguvu na mamlaka.
Utukufu na heshima tajiri.
Kwa nini anapokea utajiri? Kwa sababu mwanadamu alikuwa amepoteza utajiri. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakuja kuredeem ule utajiri.
Mm.
Sasa kama Yesu alikuwa anakuja kuukomboa ule utajiri
Mm.
ambao mwanadamu alikuwa ameupoteza, shetani alikuwa anamtengenezea njia nyepesi ambayo ilikuwa ni njia ya mauti. Nipo tayari kukupa vitu vyote hivi, lakini inama kunisujudia.
Mm.
Sijui unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukijikuta kwamba unaiheshimu sadaka kwa sababu ya ukubwa wa sadaka, ndio kinachotengenezea matabaka mpaka leo kanisani. Kuna watu wanaonekana wana thamani sana kwa sababu wana nguvu kubwa ya kutoa. Nyumbani nafikiri mmeona mpaka imetutengenezea mafundisho ya uongo, mafundisho ya hovyo yanalichafua kanisa la Mungu.
Mm. Amen.
Tuma sadaka yako nikuombee.
Mm.
Anaombea kwa milioni 1 anapita mstari wa mbele, anaombea kwa milioni, ambaye ametoa 500,000 pia anaombea kwa mafundisho ya kipumbavu ya kipepo kabisa ya kishetani.
Mm.
Samahani, nimekuwa mkali kwa sababu nachukia, sio kitu ambacho Yesu alitufundisha ukifanya.
Mm.
Kwa kama mama wa watu anauza mchicha, anachokipata ni shilingi 2,000, anakuja kutoa kanisani shilingi 500, kwa sababu hawezi kutoa milioni, hawezi kutoa milioni 1, hawezi kuonana na mtumishi.
Mm.
Pumbavu kabisa, pumbavu, pumbavu, pumbavu kabisa.
Mm.
Sijakosea, nimesema pumbavu kabisa.
Mhm.
Yeah, jamani.
Amen.
Mhm.
Yaani ni mafundisho ya kipumbavu, ni mafundisho ya kipepo, hayapo hivyo. Kwa nini?
Mm.
Anachokitafuta Mungu ni moyo, sio ukubwa wa kile kitu ambacho unakitoa.
Amen.
Amen.
Mm.
Mtu anaweza akatoa shilingi 50,000 kanisani,
Mm.
alafu bila kujua wala kujitangaza akapeleka msaada kwenye kituo cha watoto yatima 500,000.
Mm.
Hakuna mtu atampigia makofi. Lakini kanisani tutamuona mtu wa maana yule atakayekuja ataidi nguzo tatu za kujenga kanisa peke yake, ndio tutamuona kama vile ni wa maana zaidi.
Mm. Mm. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Amen.
Umesikia statement?
Ninachokitamani, natamani wote leo tujue haujampenda Mungu bado mpaka umejifunza kumtolea.
Amen.
Amen.
Hakuna sadaka kubwa ambayo unaweza kuitoa kwa Mungu kulinganisha na sadaka ambayo yeye alitoa kwako.
Mm.
Amen.
Hakuna kitu cha maana unachoweza kumpa Mungu. Wewe huwezi kusema umempa Yesu maisha. Una maisha ya kumpa Yesu wewe? Nimekupa maisha yangu. Huna maisha. Yesu ndo anakupa wewe maisha. Si tunaelewana jamani?
Mm.
Anasema ili kila, si Biblia imesema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima.
Fafanua hapo mchungaji. Mhm.
Biblia ya Kiingereza nasema awe na, neno uzima ametumia life.
Life.
Sasa kama Mungu mimi amenipa life, nampa life nyingine nimeitoa wapi?
Mm.
Mm.
Je, mnanielewa jamani? Isipokuwa ninachokifanya mimi Ninampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tofauti iko wapi hapo?
Nimewachanganya.
Yeah.
Mimi nimempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimemruhusu awe na mimi kwenye maisha yangu. Maanake kama amegonga mlango, nimemfungulia, nimemruhusu aingie. Halafu yeye akiingia ndo ananipa maisha. Kama nilikuwa mlevi, naacha kunywa pombe ili kusudi nitunze afya. Amenipa maisha.
I guess it's a matter of Kiswahili na King language.
Language.
Yeah. But it's the same thing.
Different, totally different. Sema na kuchanganya kwa sababu ni mijadala ya kithiolojia. Kwa hapo nitakuwa na kuabuse. Sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Cha mwisho cha msingi zaidi cha kumalizia,
Samahani mchungaji, kabla hujaenda huko mbele.
natamani usema mamangu. Naam.
Natoa maisha yangu nikikuomba hiyo.
Ukishasema natoa maisha yangu nikikuomba, ni lugha ya muamala. Kwa Kiingereza tumesema it's a language of transaction, kwamba Yesu nimekupa maisha yangu, kwa lazima unibariki. Maana yake unamlazimisha Mungu kukubariki kwa sababu wewe umempa maisha. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaleta frustration sana kwenye maisha ya kwetu sisi wa Kristo. Tofautisha na imani, lakini kuna watu wanaamini kwamba kuna mambo hawatakiwi kuyapitia kwa sababu tu wanaomba. Ukishaanza kuwa na mtazamo wa kufikiri kwamba kwa sababu umempa Mungu kitu fulani ndio maana unapokea vitu fulani, unamwabudu Mungu kwa sheria, unakosea sana. Jamani, nakosa lugha sahihi ya kusema, lakini usifikiri kwamba eti kwa sababu umetoa sadaka yako kanisani lazima upandishwe cheo kazini.
Nimekuelewa.
Sio mafundisho ya Biblia. Na watumishi wakubwa wametuharibu hivyo, wamekuwa wanafundisha kana kwamba kuna mafundisho ya kupanda mbegu. Miongoni mwa mafundisho ambayo yamekuwa abused, yamefundishwa vibaya sana kwenye kanisa. Panda mbegu yako utavuna kwa wakati, panda mbegu yako. Okay, ni kweli unatakiwa kupanda, ni kweli kuna kupanda mbegu, lakini tunapandaje hizo mbegu? Na huko kuvuna tunavunaje? Sasa hivi nimesikia kwamba tunaenda kwenye mavuno, tunaenda kwenye mavuno. Natamani, natamani, natamani uende ukatoe kwa furaha,
Amen.
ukijua nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Mali ya Bwana. Amen.
Uende ukatoe ukijua kwamba unatoa kwa Mungu ambaye amekubariki. Uende ukatoe kwa sababu unampenda Mungu. Usitoe kwa sababu ni sheria ya mavuno. Kuna watu nyumbani kila mwaka huwaga anatoa debe mbili za mahindi, ndo alichokivuna kila mwaka ni debe mbili za mahindi. Sasa najiuliza, kila mwaka mtu anapata debe mbili za mahindi, ni kwa sababu anatoa kwa sheria, haoni kama kuna kubarikiwa, haoni kama kuna kufanikiwa, haoni kama kuna kitu fulani. Lakini Mungu anachokitamani, anatamani kile ambacho amekupa kupenda, moyo wako unakupa kupenda, ndio kafanya nini?
Katoa
Katoa. Anasema kila mtu atende kama aonavyo mema nafsini,
moyoni mwake, nafsini mwake,
sawa sawa na moyo wake unavyompa kufanya nini? Kupenda.
penda.
Amen.
Nani anakumbuka huo mstari upo kwenye nani?
Amen.
Upo kwenye kitabu gani? Nilikuwa sijauandaa.
Kila mtu
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mmeshawahi kuona mafundisho kama vile tumuombe Bwana kibali? Mmeshawahi kusikia mafundisho ya kuomba kibali kwa Mungu?
Mhm. Ndio.
Ni miongoni mwa mafundisho ambayo mimi sikubaliani nayo. Kwa nini? Biblia imeandika kwenye Mwanzo, hiyo ilikuwa ni lugha ya sadaka. Kaini anaenda kutoa sadaka, sadaka yake imekataliwa. Habili na Kaini wakati wanaenda kutoa sadaka, walikuwa wanatoa sadaka ni ya mavuno ile, mnajua? Mnajua hicho kitu wapendwa?
Mm.
Yeah.
Ile ilikuwa ni sadaka ya mavuno, ndio maana kila mmoja alikuwa anaenda kupeleka kile ambacho amevuna. Haya, kulikuwa kuna sheria gani kipindi kile kwamba wanatakiwa kutoa sadaka ya mavuno? Hakukuwa na sheria, si ndio ilivyo jamani?
Amen.
Mchungaji, hebu rudie tena.
Wakati Kaini na Habili wanatoa sadaka,
Mm.
na kulikuwa kuna sheria gani kwamba wanatakiwa kutoa sadaka ya mavuno? Hakukuwa na sheria kipindi kile, hakukuwa na sheria.
Kulikuwa hamna. Mhm. Mhm.
Nini ambacho kilikuja kutokea? Sadaka ya mmoja inakubaliwa, sadaka mwingine inafanya nini?
Nyingine nakataliwa.
Nakataliwa.
Inakataliwa. Okay, ukisoma kwenye Waebrania wanasema Habili alitoa sadaka kwa imani, maanake Kaini alitoa sadaka bila nini?
Imani.
Imani.
Bila imani. Okay, sawa. Wote walitoa kwa nini? Kwa imani. Mmoja kwa imani, mwingine bila imani. Lakini hicho kitu ambacho kilikuwa kinasababisha huyu awe na imani na huyu asiwe na imani ni nini? Eh?
Zuri.
Naam.
Swali zuri.
Yeah. Sijui tunaelewana jamani.
Mhm.
Kilichokuwa kimewatofautisha ni ubora wa sadaka kulingana na imani zao. Ubora wa sadaka ulikuwa determined na imani. Okay? Ubora wa sadaka uliamriwa na imani. Lakini tukirudi kwa yule mama ambaye alitoa senti 2, anasema alitoa vyote alivyokuwa na vihitaji, yote aliyokuwa nayo. Maana yake kila kitu ambacho moyo wake ulikuwa unakielekea alikiweka kwenye sadaka, akaenda kutoa kwa Mungu. Alikuwa anamwamini Mungu kwamba hata nikitoa hizi senti 2 siwezi kufa.
Mm. Amen.
Ni lugha ya upendo. Sijui tunaelewana jamani?
Ndio.
Mm.
Ilikuwa ni lugha ya upendo iliyomlazimisha Kaini kwenda kuchagua, lugha ya upendo imelazimisha Habili kwenda kuchagua mazao yaliyo bora, akaenda kuyatolea sadaka. Ni lugha ya upendo. Tukizungumza kwa lugha ya mapendo, niulize swali jepesi tu jamani, niulize swali jepesi.
Yes.
Umepita sokoni au dukani, umeona kuna magauni mazuri, unaacha magauni mazuri ya dukani, unaenda kumnunulia mke wako gauni la mtumba, na anajua kabisa kwamba una uwezo wa kununua gauni zuri, alafu biashara imekuwa imeishia hapo, ila zingine unaenda kutumia kunywa pombe. Unampenda kweli mke wako? Au okay, wakina baba niliwapa nafasi ya kujibu.
Hapana.
Wewe mwanamke ukifanyiwa kitu cha namna hiyo, utaona kweli unapendwa na mume wako?
Hapana.
Huwezi kuona kwamba unapendwa na mume wako.
Mm.
Kwa upendo ulisukuma kwenda kutoa kitu cha heshima kwa Mungu, na ndio kitu ambacho kimekuja kwenye Mwanzo mstari wa sura ya 4 mstari wa 6, namwambia Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Na huko kwenye kutenda vyema hakupo kwenye sheria, huko kwenye kutenda vyema kupo kwenye moyo, huko kwenye kutenda vyema kupo kwenye heshima ambayo Kaini anayo kwa ajili ya Mungu, huko kutenda vyema kupo kwenye imani ambayo Kaini anayo kwa ajili ya Mungu, huko kwenye kutenda vyema kupo kwenye upendo ambao Kaini anao kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Maana yake Mungu alikuwa anampa nafasi nyingine Kaini kwamba umetoa sadaka ya kwanza, ile ni takataka, ndio maana haijapata kibali. Sasa nakupa nafasi nyingine, katende vyema, toa sadaka nzuri ambayo hiyo itapata kibali. Kwa hiyo kutoa kwao hakukuwa kwenye wingi walichokitoa, kulikuwa kwenye mioyo yao.
Amen.
Ile mioyo ndo ikaamua aina na kiwango cha sadaka ambacho anaenda kukitoa kwa Mungu wao. Si tunaelewana jamani?
Amen.
Amen.
Ndiyo mchungaji. Amen.
Kwa hiyo usiwe na nguvu sana za kwenda kumwomba Mungu, Mungu unaomba kibali, Mungu unaomba kibali. Na kuna wengine mmeshawahi kuambiwa una roho ya kukataliwa. Wewe, wewe, wewe una roho ya kukataliwa. Yesu anasema Mungu ni pendo. Si Mungu ni Yesu, Yesu ni Mungu. Sio ilivyo pendo?
Amen.
Mhm.
Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, anakaa ndani yangu. Kama upendo unakaa ndani yangu, mimi nina roho ya upendo, siwezi kuwa na roho ya kukataliwa. Kwa kuna mapepo mengine tunayapigaga hayapo, hata hayajazaliwa mapepo ya watu, ila tunayapiga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndo hapo kumpenda Mungu kwa akili yako yote.
Amen.
Jamani, lazima tu reason. Sasa hivi mafundisho takataka ni mengi sana. Narudia, sijakosea.
Mm.
Mafundisho takataka ni mengi sana na yanawakamata wasiokuwa na fahamu. Kuna mtu alisema kwamba wewe ni Mkristo wa part time, lakini shetani ni muovu wa full time. Sasa wewe Mkristo wa part time unataka kupambana na muovu wa full time, sijui kama utaweza kumshinda kama usipoamua kuwa Mkristo wa full time. Na kuwa Mkristo sio kujifungia kwenye kuta nne za kanisa, ni kuishi maisha sawa sawa na neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe jamani.
Amen.
Amen.
Sasa ukipenda lazima utoe. Utatoa kwa Mungu, lazima utoe kwa watu, ukijua kwamba fedha na vyote na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo ukitaka kutoa kwa Mungu, ujue kwamba anajua kila kitu ulicho nacho, hakuna ambacho amekificha kwako. Kama hakuna kitu ambacho kimejificha kutoka kwako kuelekea kwake, ujue kwamba ukitoa sadaka inaweza kupata kibali au isipate kibali. Na sadaka yako ikipata kibali, unapata kibali kwa Mungu. Isipopata kibali, haipati kibali kwa Mungu. Lakini huwezi kusema Yesu nakupenda umali yangu, wakati hela zako zote unanunua pizza na baga unakula. Unasema Yesu nakupenda. Hapana, wewe unapenda pizza, umpendi Yesu. Tumeelewana jamani?
Mhm.
Karibuni kwa maswali, karibuni kwa michango, karibuni kwa changamoto.
Amen.
Amen. Karibuni kama kuna swali lolote, kuna mchango wowote, kuna changamoto yoyote, karibuni.
Mimi nianze kwa kukushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Nashukuru Baba. Amina.
Mungu amekuwa ni wa neema sana. Umepiga theology hapo, umechanganya, wakati mwingine umetupeleka kwenye spidi kali kweli, lakini naamini na kila sababu na kila wakati ambao Mungu ameuchagua kwa ajili ya kuweza kupokea mafundisho.
Amen.
Nimebarikiwa na nimepata uelewa wa mbeleni zaidi kwenye eneo la nini zaidi kinamaanisha mimi mahusiano yangu na Mungu.
Amen. Hello? Okay.
Je, ni mke wangu anione niko hivi?
Mm,
Je, ni rafiki au ni kanisa au mchungaji?
mm, mm, mm,
But leo umeweza kunisaidia, nimeweza kutembea vizuri tu kufahamu kwamba hilo ni swala langu mimi na Mungu.
mm. Binafsi. Naam.
Amen.
Amen.
Barikiwa na Mungu aendelee kukutumia kwa viwango vingine.
Asante, nashukuru.
Karibuni wengine kwa ajili ya kuchangia, na kama una swali nadhani tutumie muda huu kwa ajili ya maswali. Unaweza ukatype kama upo sehemu ambayo sio rafiki sana kwa kuachia microphone yako. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante mchungaji kwa mafundisho mazuri. Mimi swali langu hapo kwenye sadaka hapo bado.
Naam mama.
Hapo kwenye kitabu cha Malaki sijui, si ndo pale panaposema nitoeni mnijaribu, nitafungua madirisha sijui ya mbinguni. Alikuwa na maana, ina maana gani pale?
Siku nimekuja Columbus niliambiaga kitu kimoja cha muhimu sana. Ukitaka kusoma Biblia ukafanikiwa kuielewa,
Mm,
hakikisha kila kitu kinamreflect Yesu.
mm,
Sio, umenielewa hapo mamangu?
mhm.
Hapa anasema okay, ngoja nitafute mistari. Malaki. Malaki ipo mbele ya kitabu gani? Ufunuo?
Hapana.
Malaki sura ya 3.
Inabidi tukupe Biblia ya kupangusa.
Biblia ya kupangusa. Vidole vyangu havijazoea visije vikaiharibu. Malaki sura ya 3 anasema kuanzia mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmenibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi, naam taifa hili lote.
Mm,
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwafungieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati, na katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataiteni ni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana.
mm,
Umeona hiyo mistari inayozungumza hivyo?
mm,
Sasa hapa nataka nipige theolojia kidogo.
okay.
Hichi kitabu alikuwa anaandikiwa akina nani? Wayahudi.
Mhm,
Tunakubaliana kwamba alikuwa anaandikiwa Wayahudi. Hichi kitabu alikuwa anaandikiwa Wayahudi, na hii ilikuwepo katika sheria za Musa. Hii ilikuwepo katika sheria za Musa. Musa alitoa sheria nyingi sana, zilikuwa zinafika 600 na
mm,
sheria zote hizo za Musa. Kutoa zaka ilikuwa ni miongoni mwa sheria ambazo walikuwa wanatakiwa kuzitekeleza,
mm,
ambapo zaka walikuwa wanazichukua wanazipeleka kwa makuhani wanazitoa. Lakini pia kulikuwa kuna sheria nyingi nyingi za kutoa hizo fungu la kumi na zaka. Wengine walikuwa wanaambiwa unaenda sehemu unakunywa na waini na divai, unakula na nini na nini na nini. Sasa hiyo ni somo lingine.
mm,
Lakini sisi sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu, sadaka ya kumpendeza Mungu ni Yesu Kristo alivyokufa msalabani.
mm,
Hakuna sadaka kubwa kuliko hiyo. Na kutoka pale tunapoingia kwenye Agano Jipya, tunatoka kwenye mwongozo wa sheria tunaingia kwenye mwongozo wa mahusiano.
mm.
Si kama unanielewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ndio maana sasa hivi makanisani tunasema kwamba tutoe zaka na mafungu ya kumi, Mara nyingine ni kwa sababu wanadamu tuna kawaida ya kusahau. Usipokumbushwa kutoa fungu la kumi huwezi kutoa,
Mm.
lakini fungu la kumi lipo kwa ajili yako zaidi kuliko ambavyo lipo kwa ajili ya Mungu,
Amen.
kwa sababu mara ya kwanza lilitolewa kwa nini? Kwa upendo.
Kwa upendo. Mm.
Na Yesu alipokuja alikamilisha sheria ndani yake. Sijui unanielewa?
Mm-hmm. Nakuelewa mchungaji.
Unanielewa?
Ndio.
Kuna vitu ambavyo ni vizuri sana kuvisema, they sound good, lakini ukamilifu wake upo ndani ya Yesu Kristo. Mfano. Natafuta mfano mmoja. Tulibishana sana kuhusu siku ya Sabato siku nikiwa Columbus. Sijui kama kuna mtu alikuwepo siku ile. Tulizungumza sana kuhusu Jumamosi na nini na nini na nini na nini. Zile mambo zote zimekamilishwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa kuanzia sasa, baada ya Yesu kufufuka, hatumwabudu Mungu katika sheria tena. Kwa hiyo haya mambo ambayo ameyasema hapa ni mambo ambayo ni kweli yanaweza kutokea unapotoa fungu la kumi, lakini sio katika sura ya sheria. Nikuulize swali moja.
Mm.
Unamfahamu Bill Gates?
Ndio.
Ni Mkristo?
Sijui, najua ni tajiri, sijui kama ni Mkristo.
Mnafahamu Wahindi wanaofanya biashara Kariakoo? Na Wahindi Waarabu wanaofanya biashara Kariakoo, au tumchukulie mtu mmoja anaitwa Saidi Salim Bakhresa. Tunamfahamu jamani?
Ndio.
Yule bwana anatoa fungu la kumi wapi? Haijulikani. Mara mwisho ulisikia kiwanda chake kimeungua lini? Kwa sababu hamna anayemkemea anayekula. Nawachanganya.
No, nadhani swali zuri labda kuliweka hivi kwamba ndani ya mafanikio yake yanabebwa sana na utoaji, na hatuwezi kusema, hatuwezi kumsemea, ila tunaweza tukaona, kwa sababu kama kila nikienda dukani na kunywa juisi yake, napata embe lake, napata mchele wake, lazima kuna kitu ambacho amekifanya kiniwezeshe mimi kupata hivyo vitu.
Okay. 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 Nitaka kusema kitu kimoja. Mnanisikia?
Mm.
Mnaniona sijui kwa sababu nasoma message hapa.
Tunakuona.
Asante. Nitaka kusema kitu kimoja kwamba kuna vitu ambavyo tumefundishwa ambavyo sio vya kweli. Kuna vitu ambavyo ni automatic, vipo hivyo, ambavyo kwa kanuni za kawaida za kibinadamu Mungu ametupa uwezo wa kufanikiwa na kuvifanya. Mfano, Biblia imesema asiyefanya kazi na asifanye nini?
Na asili.
Asile. Lakini kwenye Mithali anasema mkono wake mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi katika level mbili. Kuna mmoja anafanya kazi katika kiwango cha kutafuta chakula, ndo wale watu ambao unakuta wamefanya kazi nyingi, cha msingi alichofanikiwa kuwa nacho sana ni chakula na mavazi. Hakuna jambo la maana linalotokea kwenye maisha yake. Anapata kipato kikubwa, lakini kinachoishia ni kwenye chakula, mavazi. Akitaka kufanya kitu kikubwa cha maana atapata excuse hata kifanya. Lakini anasema mkono wake mwenye bidii, mkono mwenye bidii haijalishi ni Muislamu, ni Mkristo, ni Mwarabu, ni Mzungu, akiwa na bidii anaelekea kwenye utajiri. Hiyo ni kanuni, ipo hivyo. Sijui umenielewa?
Mm. Nimekuelewa.
Ya, kwa hiyo anaposema kwamba tutoe, ukitoa kwa imani, ukitoa kwa kupenda, Ni jambo la kuboresha kwanza mahusiano yako na Mungu. Na kama nilivyosema mara ya kwanza, oh my God, oh my God. Kama nilivyosema kwamba kwa mara ya kwanza kwamba ukiwa unamwabudu Mungu kwa sheria, neema imekupita upande wa kushoto.
Mm.
Kwa hivi vitu vyote ambavyo vimesemwa kwenye Malaki vinaweza kutokea ukitoa kwa Mungu, lakini nataka nikupe sura ya kutoa kwa mapenzi zaidi ya kutoa kwa sheria. Na siku zote, siku zote, siku zote wanaofanikiwa kwenye eneo la utoaji na wanaofanikiwa kwenye maisha kupitia eneo la utoaji, kuanzia ukisoma Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wanaofanikiwa sana ni wale waliokuwa wanatoa kwa mapenzi. Mnamkumbuka yule mjane ambaye Elisha alienda nyumbani kwake akamjengea nyumba ukutani, alafu akamwambia kwamba Elisha anafika nyumbani kwake, baadaye akaja akapata mtoto.
Amen.
Mnamkumbuka yule mtu?
Mm.
Mnamkumbuka Ibrahim ambaye alipokea wageni akawachinjia bila kujua, wakampa na siri ambazo alikuwa hazifahamu. Mnamkumbuka Nuhu ambaye aliwapokea wageni wakala chakula nyumbani kwake, baada ya wageni kula chakula nyumbani kwake wakawa wanaondoka, wakamuokoa kutoka kwenye Sodoma na Gomora. Kulikuwa kuna sheria wapi ya kwamba mpokee wageni?
Mm.
Haikuwepo.
Mm.
Kutoka mara ya kwanza mpaka leo, kutoa kwenye matokeo makubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni kutoa kwa kupenda. Ndo mtazamo ambao nataka uwe nao kuhusiana na kutoa, na ndo mtazamo wa kibiblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo.
Amen.
Ukisoma Biblia katika sura ya kumreflect Bwana Yesu. Nimejibu kwa kirefu, sijui jibu ni satisfactory au nimekuchanganya.
Nimeelewa mchungaji, asante.
Asante. Kuna mtu ameandika swali kuhusiana na kitabu cha Yohana. Sijamuelewa namaanisha nini. Kuna wakati nilisema ukisoma Yohana 24:13
Yeah, ndio mchungaji.
Mimi
nilikuwa nazungumzia nini? Sababu nimeongea sana.
Na uko unasema tu kuhusu mstari, yani tusome mstari Yohana 24:13. So nikaenda goba kwenye Biblia lakini sikuona Yohana 24 mstari wa 13. Nilikuwa nafikiria labda
Ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ndo sura ya 10 hiyo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
yeah, hiyo nishasema ni
Hiyo point yake ilikuwa ni nini?
baada ya kuongea mahusiano yetu na Mungu, ukasema kwamba kuna moyo, kuna nguvu, kuna akili na upendo na roho, and then ukasema tusome mstari wa Biblia. Sasa nikasikia
Yohana sura ya 4 4 4:23 4:23
oh, okay, asante.
ya 4:23 anaposema Mungu ni roho na watu waabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Oh, okay, asante mchungaji.
Asante. Swali lingine jamani, kama hamna swali, mimi nina swali.
Mhm.
karibu mtumishi.
Okay. Kwanza maswali yenu yameisha au niulize swali langu? Katibu nani, mwenyekiti, ulisema kwamba maswali yako ulikuwa unaandika, umeshauliza?
Ngoja nitaliweka katika mazingira ambayo labda inaweza kuwa rafiki kidogo, ambayo yanahusiana sana na sisi vitu ambavyo nadhani tumejifunza kwa huku kama walezi.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Sasa
Mm.
kuna ule upendo ambao unakuwa aidha kwa mtoto na mzazi au rafiki na rafiki, ambao unakuta mtoto anajua kile anachokitaka.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa pale mzazi unapojaribu kulikamilisha hilo swala, inakuwa umetumia upendo wa aina gani?
Unapotaka kukamilisha kile kitu ambacho mtoto anakitaka.
Yeah.
Swali, kitu kimoja chepesi na kizuri sana ni ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo 7:7, ambapo anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye hupokea naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndio.
Ni kawaida yetu, afu Biblia inasema ikiwa sisi waovu tunajua kuwapa watoto wetu vitu vyema, ni zaidi sana Baba yetu aliyepo mbinguni. Si ndio ilivyo jamani?
Mm.
Kwa unapokuwa unakitumia hicho kitu, ndio hicho kitu ambacho kinaitwa ni upendo ambao ni sasa na Mungu anaopenda kufanya kwetu. Nafikiri sijaelewa swali vizuri, ndio maana nashindwa kujibu straight. Au nataka aina za upendo kwamba ni phileo, sijui storge, eros, ndo agape ndo nazozitaka mwenyekiti?
Hapana, nilikuwa najaribu kuunganisha. Kuna eneo ambalo ulikuwa unasema you know, unaweza ukawa unatoa lakini kwa sababu kuna shinikizo fulani, kwa hiyo wewe mtoaji na yeye mpokeaji, yani unakuwa kama unakamilisha kitu gani?
Aha. Okay.
Let's say kwa mfano turudi back kwenye baadhi ya mafundisho ambayo kama ulivyokuwa umegusia na inakuwaga sio sahihi sana. Unakuta mtumishi anakuelekeza kitu fulani ambacho unajua kabisa hicho kitu sicho katika maandiko au katika matakwa ya Mungu, lakini anakuambia fanya hivi ili Mungu akufanyie hivi. No? Kwa hiyo ni kama kunakuwa kuna maelekezo fulani ambayo yeye anakuwa anaunganika katikati katika hiyo connection, au mafuta haya nakupatia ili Mungu aweze kukufanyia kitu fulani,
Okay. Umesemaje? Umesema nini?
upako nakupatia upako.
Mafuta? Kama una chupa za mafuta mtumishi, ukae mbali na mimi, sababu nikiikuta ndakuibia, ndaipasua, alafu ndakwambia nimeipasua.
Hapana. Ya uzuri wa maswali yangu au maswali ambayo tutashirikiana ni maswali tu ya kawaida.
Nakuelewa, nakuelewa baba, nakuelewa sana.
Kwa hiyo
Naomba niseme kidogo kuhusiana na hicho jamani.
karibu.
Hichi nakubali kabisa kwa 100% kwamba sadaka huwa zinakuwa na zinaleta upenyo fulani kwenye maisha ya mtu. Nakubali kabisa kabisa, nakubali, na ndio maana hata kwenye Agano Jipya imeandikwa usiende mikono mitupu mbele za nani? Za Mungu. Nakubali. Lakini ninachokubaliana ninachopingana nacho ni kitu kama hichi. Kuna mtu alikuwa amefiwa na mume wake, akawa na kiwango kidogo cha pesa ambacho alikuwa anatakiwa kulipia madeni na kulipa ada, ambayo ile pesa ilikuwa ifanye nini? Haitoshi. Akaenda kwa mtumishi, mtumishi akamwambia kwa sababu hicho kiwango kidogo hakitoshelezi kufanya hivyo vitu vyote, basi inabidi ukitoe kama mbegu, afu Mungu atafanya njia pasipo kuwa na njia. Kweli akakitoa kama mbegu. Kilichofuata baada ya muda si mrefu, nyumba yake ilikuja kuuzwa na watoto walishindwa kuendelea na shule. Swali langu kwenu ni, sadaka sio mbegu? Ni mbegu, lakini ilitolewa vibaya kwa mazoea. Sijui mnanielewa jamani? Halo?
Nimekuelewa.
Amen.
Sio kila wakati, sio kila wakati. Tunachofundishwa siku hizi, tumekuwa tunafundishwa kumfanya Mungu kuwa kama mganga wa kienyeji, kwa sababu kwa mganga ndo huwa tunaenda, unakuwa una vitu vyako, unasema nataka kitu moja mbili tatu, Mganga anakwambia kalete mbuzi, unampelekea mbuzi, anakwambia imeisha. Baada ya hapo unachukua 10,000, 15,000, 200,000, unaweka kwenye chungu, unaondoka. Si ndio waganga wanavyofanyaga? Na sisi kwa Mungu tumekuwa tunafundishwa kwenda hivyo. Unahitaji fulani, unataka kitu fulani, lete sadaka yako, lete sadaka inayokuuma, kana kwamba kwa kwenda kutoa sadaka yako na kuwa unaenda kununua muujiza, kitu ambacho mimi nakikataa. Sio, mnanielewa jamani?
Amen.
Ndio.
Amen.
Kuna nyakati kweli Mungu ameshawahi kusema na watu fulani, vitu vivyo vikatokea, lakini sio mara zote. Ninachokitaka mimi tujifunze ni tuwe na kawaida ya kumtolea Mungu kwa kupenda, sio mpaka tukibanwa na mambo watumishi watuambie.
Amen.
Si mnanielewa jamani?
Amen. Ndio.
Amen.
Yaani hizo sadaka za kwamba eti nahitaji mtoto, kwa sababu nahitaji mtoto basi nipeleke sadaka fulani kwa Mungu, Mungu ndo atanipa mtoto. No, hapo unakuwa unafanya transaction. Ndo kama kile ilichokuwa nakiimba mama katibu kwamba nakupa maisha yangu Bwana, kwa hiyo nifanyie kitu moja mbili tatu. It's a language of transaction, kitu ambacho sio sawa sawa. Mwenyekiti, nafikiri nimejibu swali lako baba.
Amen. Amen.
Yeah, nafikiri nimejibu. Na kuna kitu kimoja cha kuwa makini sana tunapokuwa tunaelekea mbele za Mungu. Sisi kama watoto kuna vitu vingine ambavyo Mungu anatucheleweshea kutupa. Sasa hicho ni kitu kingine, nitakuja ukisema siku nyingine labda kwa urefu kama ikija kutokea nikipata nafasi. Lakini sio kila kitu ambacho tunakitaka hatujakipata sasa hivi ni kwa sababu hatujatoa. Kwa sababu kuna watu usipopata kitu fulani unakuwa unafikiri unajifunga kwenye sheria hizi hapo, unafikiri kwamba labda umeomba maombi kidogo kwa Mungu hajajibu maombi yako, au wengine tunafikiri kwa sababu haujui kuomba, au wengine tunafikiri kwa sababu ni wenye dhambi sana, au wengine tunafikiri kwamba ni kwa sababu hatujatoa sadaka ya kutosha. Sasa niliwauliza swali, dunia na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, unaweza kumpa Mungu nini? Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu kuna vitu vyako fulani havijatokea basi ukikua kiroho. Kila mtu, hata mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye unamfahamu, hata Christopher Mwakasege ambaye tunamchukulia kama mtumishi mkubwa sana, ana changamoto zake, ana matatizo yake, pamoja na kiwango chake chote cha kuomba na kumwamini Mungu na sadaka zote anazozitoa. Si tunaelewana jamani?
Amen.
Ni vile tu tukimuona tunamuona katika sura ya utukufu, tunamuona Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, shuhuda anazotupa, lakini kuna vitu vingine akikusimulia utakata tamaa kwamba kama yule anapitia hivyo vitu, mimi ni nani? Kwa hiyo sio kila kitu kigumu unachokipitia ni kwa sababu hujatoa sadaka. Sio kwa sababu haujafunga. Kuna watu tunafungaga siku tatu. Si discourage maombi ya kufunga, lakini sio kwamba kufunga yetu tunamlazimisha Mungu kwamba nikifunga lazima Mungu afanye kitu. Hakuna kitu kama hicho, hakuna. Si tunaelewana jamani?
Amen.
Ukifunga funga kwa mahusiano, kwamba natenga muda na vitu vyote, nataka kukaa na mpenzi Yesu tuzungumze.
Amen. Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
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 Na usitake kufunga mpaka wakati wa changamoto tu. Funga hata wakati una raha, funga hata wakati wa Krismasi. Huko Marekani nimeona Krismasi inaanza mapema sasa hivi, kwenye TV ameshaanza kupiga nyimbo za Krismasi. Funga hata kipindi kama hichi.
Mm.
Mahusiano na Mungu.
Amen.
Nimejibu maswali wapendwa. Kama kuna swali lingine, nimekimbia, nimeshazidisha lisaa moja sasa hivi naona. Basi naomba niulize swali hili hapa.
Mm.
Nguvu ya Mungu au upako tunauonaje? Unajuaje kama unaongozwa na Mungu? Unajuaje kama Mungu anasema nawe? Karibuni kwa michango haraka haraka, tuombe tumalize, watumishi wa Mungu.
Raba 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 raba, nahisi kuna upako hapa. Ndio tunaonaga nguvu ya Mungu hivyo. Alafu naomba niwaulize wapendwa, nani aliwafundishaga kwamba tukiwa tunamwabudu Mungu na tukiwa tumwabudu Mungu hivyo? Yaani kama sisi, na hapo mfano wakati nasoma chuo tukiwa tunaenda kwenye maombi ya asubuhi, tukiwa tunaomba kwenye maombi ya asubuhi, watu wakiwa naomba hivi, Yesu nakupenda, Yesu wewe ni mwema, ameharibu sura hivyo. Alafu ikifika jioni anaongea na simu, walikuwa na wapenzi, basi anamwambia hello baby, nakupenda, nimekukumbuka. Sasa mimi nikaja nikauliza, hivi huyo Yesu hapendi kuambiwa Bwana Yesu nakupenda? Anapenda kuambiwa nakupenda, Yesu nakupenda, anapenda kuambiwa nakupenda kwa kufokewa, eh? Sasa nataka niulize na sisi, nani aliwaambiaga kwamba kuharibu sura wakati wa kuabudu ndio upako unakuwa unashuka? Okay, achaneni na hiyo. Upako tunauonaje? Nguvu za Mungu tunazionaje? Kwa sababu jamani, tunaingia kwenye huu msimu wa mavuno. Sadaka ni sehemu ya appointment. Sadaka yako pamoja na kwamba inasema hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Manake ukipeleka sadaka mbele za Mungu unapeleka moyo. Kwa Mungu unaonekana kila kitu. Na kama unapeleka moyo kwa Mungu, ukifanya mchezo yanakupata mambo ya Kaini. Ukifanya sawa sawa inakupata mambo ya Habili. Swali langu kwenu ni, unajuaje kama hapa Mungu ananiongoza, nipo natembea kwenye upako?
Swali zuri.
Nasikiliza michango yenu wapendwa wangu. Sisikii jamani.
Naona itakuwa kila mtu anajibu labda ukija.
Okay, nisipopata majibu ule mpera mwenyekiti nina shida nao. Lakini naombeni niwaambie kitu kimoja, nilianza kwa kusema hicho na naomba nimalizie.
Amen.
Mm.
Nguvu za Mungu hazina kitu cha kufanya sana na kuzihisi na kuzisikia milini mwetu. Kuna nyimbo zimesikia, nahisi uwepo wa Mungu, the presence of the Lord is here, I feel it in the atmosphere, the presence of the Lord is here. Sio sawa. Mungu ni roho.
Mm.
Kuna wakati Mungu anafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yako, wewe hata huhisi hata hujui, lakini Mungu anavifanya.
Mm.
Nasema hivyo kwa sababu tunaenda kutoa sadaka, na naombea kwa Mungu katika jina la Yesu. Kipindi hichi tunachoenda kutoa mavuno sawa sawa na mtakapomheshimu Bwana. Sawa sawa sio sawa, lakini kwa sababu mmeamua kumheshimu Bwana, mnaenda kutoa hii sadaka, basi Bwana akawafanyie njia mahali pasipokuwa na njia,
Amen.
akawafungulie mipenyo kwenye maeneo ambayo njia zimeziba. Bwana akaione haja za mioyo yenu. Sema kumbuka, ni moyo na mwili wangu.
Mm.
Sasa unapopeleka moyo wako kwa Mungu, Mungu akachunguza yaliyopo kwenye moyo wako ambayo kinywa chako hakiwezi kuyasema, na akayajibu yakawe halisi kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lakini pia Mungu akufanyie wepesi, akufanyie, akupe roho ya kumjua katika ulimwengu huu ambao umeharibika. Bwana akupe namna ya kutambua, ujue akiwa anasema na wewe ipo katika namna gani, katika jina la Yesu.
Amen.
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 Na ninakuombea unyenyekevu na utii, katoe sawa sawa na Mungu anavyokuongoza kutoa.
Amen.
Hautoi kwa ajili ya kuonekana na mtu, hautoi kwa ajili ya kutambuliwa na mchungaji, Hautoi kwa ajili ya kujificha kwenye kivuli chochote. Katoe sawasawa na Mungu alivyokubariki. Kama amekubariki kwa debe moja la mahindi, nenda katoe debe moja la mahindi, usitoe madebe mawili kwa sababu unafikiri kila mtu atakuja na madebe mawili. Katoe moja. Lakini kama amekubariki kwa madebe 10 ya mahindi, usitoe mawili kwa sababu kila mmoja anakuja na madebe mawili. Katoe sawasawa na Mungu alivyokubariki.
Amen.
Na nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Habili, utapata kibali mbele za Mungu. Na ukipata kibali za Mungu mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Amen.
Ni nani atakayekuwa juu yako? Mungu akiwa upande wako. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Basi naomba nimshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wametenga muda wao kwa ajili ya kufanya Bible study hii. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Wengine wana majukumu, wengine wamechoka katika mizunguko ya siku na mahangaiko ya siku zote ya kila siku, walikuwa wanatakiwa kuwa wamelala, lakini wametoa muda huu kukusikiliza wewe. Tazama shauku yao, tazama na kiu yao, usiwache wala kuwapungukia. E Mungu, kawape hatua moja, kawape kuongezeka na kujua, ikawepo tofauti wanaokuabudu na wasiokuabudu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wako wenye nguvu ukae juu yao, neema yako ikae juu yao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaombea katika hicho anachoenda kukifanya sasa. E Bwana, kumbuka sadaka zao, kawaguse katika mioyo yao, kawanyenyekeze e Bwana, wajue kwamba unataka mioyo yao, na wanapojua kwamba unataka mioyo yao, wakatoe sawa sawa na mioyo inavyowapa kupenda, lakini katika namna ya kukuheshimu wewe, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Ninakuamini kwa sababu ni wakati mpya, ni msimu mpya, watakuona sawa sana kwa kuheshimu Bwana, ndivyo watakapopata kibali mbele zako, na utapeleka katika msimu mpya kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima, e Bwana. Ninaomba jibu matatizo na changamoto za kila mmoja, yale mambo ya siri ambayo kila mmoja anayo. E Mungu, kuna mambo ambayo hawezi kumwambia mtu. Mara nyingine tunaona wanadamu wametuchoka, mara nyingine tunaona ya kwamba watu watatusikilia vibaya. Kuna vitu vya siri tuna struggle navyo, vingine ni vya aibu, hatuwezi kuvisema mbele za watu, lakini Mungu, tunasogea mbele zako tukijua kwamba umetupenda na madhaifu yetu. Tunakuja mbele zako, tunakuomba tusaidie, e Bwana, msaidie kila mmoja kwenye kilio chake cha siri, kilio cha familia, kilio cha kwenye uchumi, kilio cha kwenye jamii na kila kitu ambacho kinamhusu. E Bwana, nenda kamjibu na ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, shetani ninakukemea, nikutangaza kwamba huna haki nafasi wala kumbukumbu kwenye maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Nashukuru kwa nafasi hii, nashukuru kwa heshima hii. Kuna wachungaji wengi sana, kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao ninajua Mungu ameweka vitu vikubwa na vizuri ndani yao, na walikuwa wapo tayari sana, wapo tayari kabisa kushiriki na nyinyi, lakini kwa wakati huu mmenipa heshima pia, pamoja na kwamba ni Mungu amenipa nafasi hii, lakini nyinyi mngeamua kukataa, nisingeipata hii nafasi. Kwa ninawashukuru. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji Ibrahim, Mungu akubariki.
Amen.
Na asante sana kwa ujumbe ambao Mungu ameuwekeza katika jioni hii ya leo ya Bible Study yetu ya mwanzo.
Amen. Amen.
Basi naomba tu ni weke tangazo fupi. Kwanza nashukuru sana waratibu wa Bible Study ambao ni kaka Richard pamoja na dada Agnes pamoja na katibu na timu nzima ya viongozi wa ibada ya Kiswahili kuweza kuweka huduma hii katika maombi, na Mungu ameweza kutembea na sisi. Kama kuna yote ambaye alikuwa na aidha tangazo ombi la ziada, naomba nitumie nafasi hii kutoa hiyo nafasi. Kama hamna, basi tutakuwa tu tunaelekea kwenye kuahirisha kipindi chetu, na kwa matoleo kwa ajili ya huduma yetu hii unakaribishwa tu, unaweza kutumia bahasha za kanisani kwa sababu utaratibu kidogo umebadilika.
au ukatumia Cash App ya katibu kwa ajili ya matoleo kwa ajili ya huduma yetu. Karibu. Katibu, kuna tangazo lolote?
Bwana asifiwe.
Amen.
Sina tangazo zaidi ya kuwakaribisha wote Jumapili. Karibuni wote kanisani Jumapili, Jumapili ya kwanza ya mwezi Novemba. Na kama tulivyosikia kwenye mafundisho, kwa wale tulio na kalenda za IYK, huwa tunakuwa na mavuno Novemba, ambayo ni ile wiki ya Thanksgiving. Kwa hiyo tutatangaziana kwenye ibada, tuweke siku ya mavuno katika sala zetu na vile vile tujiandae kushiriki. Na Mungu atubariki, na tunapenda sana kumshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Ibrahim Kipiki kwa kukubali kushirikiana na sisi katika mafundisho ambayo natarajia kwamba kila mmoja amebarikiwa. Mimi nimebarikiwa na tarajia kwamba kila mmoja amebarikiwa. Mungu azidi kukubariki katika masomo na vile vile katika utumishi wako.
Amen. Nashukuru.
Asante. Nafikiri nimemaliza mwenyekiti matangazo.
Amen. Basi naomba niwashukuru tena wote ambao tumeweza kupata nafasi hii kwa ajili ya kuweza kushirikiana pamoja nasi kwenye Bible study. Kwa kumalizia tunaweza tukasema neema, alafu tutakiane usiku mwema. Karibuni. Neema Mungu wetu
Bwana
Kristo
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele.
na
Amen.
Barikiwa wote.
Amen. Muwe na usiku mwema, Bwana awatunze.
Amen.
Amen.